Bwana, hapa wapo wachezaji wapya wa Simba ambao wamesajiliwa hivi karibuni na leo walipata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba. Yuko Che Fondoh Malone, wenyewe wakiwa wanamuita ukuta wa Yeriko. Huyu hapa, huyu mlinzi mpya huyu wa kikosi cha Simba, lakini yuko pembeni anaonekana mrembo mmoja ambaye amevaa jezi namba 7 na imeandikwa jina la Onana. Onana naye pia yuko hapa. Hapa kwenye kikundi wako wachezaji wa Simba ambao leo wamepata nafasi ya kucheza, Che Fondoh Malone, lakini pia yupo Andre Essomba Onana, lakini pia yuko Jean Baleke. Wako hapa muda huu wakiwa wanafanya mikakati ya kuondoka baada ya kumaliza mechi yao dhidi ya Power Dynamos, mechi ambayo imeisha kwa Simba kupata ushindi wa goli 2-0. Baada ya mechi wachezaji hawa wako hapa wakiwa wanasubiri usafiri wao maalum ambao unakuja kuwachukua hapa sasa na kuwapeleka nyumbani kwa ajili ya kwenda mapumziko. Na haya ni mabegi yao ambayo wako nayo hapa uwanjani, wataondoka nayo kwenda nyumbani kwa ajili sasa ya kujiandaa na michezo ya kule Tanga, michezo ya ngao ya jamii, mchezo wao wa kwanza mnyama wa Simba atacheza dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao utapigwa pale uwanja wa Mkwakwani wa pale Tanga majira ya saa 1 kamili za jioni siku ya Alhamisi. Naam, ni wachezaji hao wakiwa hapa wanaendelea kufanya mikakati na mipango ya huyu unayemwona ni André Willy Onana ambaye leo alifungia Simba goli la kwanza, lakini huyu ni beki huyu Che Fondoh Malone ambaye ni kitasa kweli kweli, wengi wakiwa wanamuita ukuta wa Yeriko, ukuta mgumu kweli kweli, na leo tumeona mambo yake. Naam, wanaondoka hapa sasa kwenda kupanda kwenye gari kwa ajili ya kuondoka kwenda nyumbani baada ya kumaliza mchezo wa Simba na kupata ushindi wa goli 2-0. Che Fondoh Malone huyu hapa ambaye anaingia kwenye gari kwa ajili ya kuondoka sasa kwenda nyumbani, lakini huyu nayemuona ni Jean Baleke yuko hapa naye, wote wako kwenye gari moja wanaondoka wanakwenda nyumbani. Kwa mbali naonekana Andre Willy Essomba Onana, watu wakiwa wamemzunguka kweli kweli, wanasepa na kijiji. Andre Willy Onana bwana, Che Fondoh huyu Malone yuko hapa kwa ajili ya kuwapa furaha wacheza mashabiki wa Simba, na leo alicheza kitasa pamoja na beki kweli kweli Henock Inonga Baka. Kwa hiyo Simba leo, lakini kuna warembo pia wale ambao walisimama nje na wameingia hapa kwenye gari kwa ajili ya kuondoka na miamba hii, miamba ambayo piga soka kweli kweli. Na kioo kinapandishwa hapa sasa tayari kwa hawa jamaa kuweza kuondoka, lakini Jean Baleke bwana, mbona mnataka kuniacha? Yupo huku kwenye gari nyuma akiwa anapanga panga mizigo kwenye buti. Kama unavyomuona hivi Jean Baleke huyu mtu hatari kweli kweli. Jean Othos Baleke naye naingia kwenye gari, anachukua mzigo wake hapo kwa Che Fondoh Malone, wakiwa wanazungumza mawili matatu kwa ajili ya kuondoka sasa, kuachana hapa, na safari itayofuata itakuwa ni pale Tanga.